Uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa huwa unategemea sehemu kubwa nne katika mwili wako. Sehemu ya kwanza ni mishipa ya damu ya kwenye uume wako. Sehemu ya pili ni mishipa fahamu inayotoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo, na sehemu ya tatu ni mfumo wako wa saikolojia au ubongo wako, na sehemu ya nne ni homoni yako ya testosterone kuzalishwa kwa kiwango kikubwa. Ili uweze kusimamisha maumbile yako ya kiume, homoni yako inatakiwa ipande na kwenda kusababisha hisia kwenye ubongo na kusafirishwa mpaka kwenye uume kupitia ile mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo. Ikishafika pale kwenye uume, inasababisha vibration ambayo itaenda kusababisha mishipa ya ateri kufunguka ambayo inaingiza damu kwenye uume, na hapo ndipo maumbile yako yanasimama baada ya ile damu kuweza kuingia kwenye maumbile ya kiume. Uume unapokuwa umesimama, ile mishipa ambayo inahusika kutoa damu kwenye uume ambayo ni mishipa ya veini inatakiwa kufunga, kuendelea kusapoti uume kuweza kusimama kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo, inapotokea mishipa ya damu, mishipa ya fahamu, homoni yako zinakuwa hazifanyi kazi kwa ushirikiano, itapelekea hata performance yako pia kutokuwa sawa na kupungua, kwa sababu kushiriki tendo vizuri kunategemea uhusiano wa hii mifumo yote minne kuweza kufanya kazi vizuri na kushirikiana ili kukuwezesha wewe kuweza kuperform tendo lako la ndoa ipasavyo. Ndio maana nimekuwa nikikushauri mara zote kuwa mazoezi hakikisha inakuwa kama ni lifestyle yako ili kuhakikisha unaboresha mzunguko wa damu. Kula lishe ambayo ni sahihi ili kuhakikisha pia unaboresha homoni zako na nishati yako mwilini. Lakini pia epuka utumiaji wa pombe, epuka utumiaji wa sigara, madawa ya kulevya na tabia zingine mbaya ambazo ni hatarishi katika tendo lako la ndoa. Na endapo kama utakuwa ni mwanga ambao unakabiliwa na changamoto kwa muda mrefu sana, kuwahi kumaliza tendo la ndoa, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kutokuwa na uwezo wa kusimamisha maumbile ya kiume kabisa, au kushiriki tendo la ndoa dakika 2 unakuwa umemaliza, au kumaliza baada tu ya maandalizi. Chukua namba yangu nipigie uweze kupata matibabu stahiki, tuweze kudili na hii mifumo ambayo inakuwa na shida na kusababisha tendo la ndoa kudhoofika. Afya yako ni uwekezaji wako.